Ile ngoma inaonekana ni direct umeimbiwa wewe. Hebu clear the air saa hii. Ile ni nyimbo ambayo inakuhusu ama imekaaje? Ukizingatia sasa hivi hatuoni tena kama mpo pamoja ama hamko pamoja.
No, no. Hainihusu. Unajua watu wanatakiwa wasikilize mashairi vizuri. Nyimbo mimi naijua before haijatoka, wakati inatengenezwa mpaka inavotoka. Kuna kipande kinasema, nasikia story kibao na mabwana kibao na wenye hela kibao, sasa mbona umeachana nao? Nilivyo mvisha pete nasikia we uliketch. Alimvisha pete nani? Sasa kwa hiyo watu wasikilize mashairi, hakuniimbia mimi na ni bonge moja ya ngoma. Ameimbia vicheche au ex maybe.
Mambo hadharani.
Yes, ameimbia vicheche, yani amewakilisha wanaume wote ambao wamekuwa na vicheche ambao waliwatenda, lakini sio kama ameniimbia mimi. Ya, au labda ex wake aliyowahi kumtenda, I don't know.
Gardner, umetosheka?
Turudi kwenye festival kidogo.
Utakaa tu ji. Okay, so hii ni Nandy Festival ambayo inaenda kufanyika mwaka huu 2021 wakiwa partnership na Clouds Media Group. Tunaendelea kutoa michongo, kutakuwa kuna michongo mingi sana kwa wasanii kama ambavyo umesikia, utofauti huo ni mmojawapo. Inawezekana artist hajaivuka hata border, so for the first time anaweza akavuka border saa hii, kuna kwenda Kenya, Burundi, lakini pia mashabiki, na wewe kaa hapo hapo, kuna vitu vingi sana vinakuja kwa ajili yako, hivyo na mambo mengine mengi ambayo mengine inabidi tu ukae karibu na Clouds Media Group kwenye social pages zetu, YouTube channel, Clouds TV, Clouds FM, ili uweze kujua kabisa what's popping, ni kitu gani ambacho kitakuwepo huko. Captain.
Yes, nina shauku sana ya kutaka kujua umeutaja mkoa mmoja ambao ndio utaanza na Nandy Festival Kigoma. Pengine labda na uhakika kabisa pia watu wengine Tanzania nzima wangependa kujua hivi na kwetu atafika, na kwetu atafika. Pengine unaweza kutajia hata mikoa miwili mingine ifuatayo.
Okay, na nitaongeza miwili. Dodoma, tutaenda, and Mwanza tutaenda. Yes.
Mlivyokaa kuchagua mikoa, nini ambacho mlikitazama? Hata kama hujaitaja kwa sasa hivi.
Tungetamani kwenda kote. Hakuna ambacho tunatazama, lakini tunachojua kwamba kote tuna mashabiki na wanatuhitaji. Lakini kutokana na muda, kutokana pia na budget na kila kitu, tumetamani hii mikoa michache ili tu deliver kitu kizuri, kwa sababu Nandy Festival itakuwa kila mwaka, basi tukitukosa mwaka huu utatupata mwakani. Yeah.
Ile sense ya fashion kwa Nandy ni kama amezaliwa nayo. You look amazing by the way.
Thank you.
Hata sielewi kwa nini umeamua kwamba nguo lazima uifunge kamba huko chini.
No fashion.
Ni image gani ya kimavazi utaiportray kwenye Nandy Festival?
A performer. Yes, a performer. I think nita stand kwenye a performer girl. Yes.
Na natarajia pengine, sijui mipango yenu ilivyo, kwamba festival hii mtaperform live au mmeweka style gani?
Huko ndo mziki ulipo na huko ndo mziki unatupa heshima. Live ni muhimu sana, na hata wasanii wote ambao tumekubaliana nao wote wameprefer kufanya live.
Live.
Yes, so tutaenda na live.
Ni kikundi gani mnatumia cha kufanya live?
Wapo THT. Yes, ni watu wetu ambao miaka yote tunafanya nao, tunajuana na tumezoeana, so tutaenda nao. Yeah.
Pakubwa hapo.
Patamu, pakubwa sana, patamu sana. Kiukweli kabisa muziki wa band sasa hivi una matter. Artist kufanya muziki kwa live band ina matter sana. Na nikizungumzia artist kufanya muziki na live band, tuliona katika msimu wa Malkia wa Nguvu mwaka huu waliofanya performance wote walikuwa ni watoto wa kike. Ilikuwa live band na unasikia chombo, kila chombo unakisikia, sauti, yani was perfect. Speaking of Malkia wa Nguvu mwaka huu Nandy, kuna mama ambaye alipanda pale juu na akakutaja Nandy, amekuwa ni miongoni mwa watu ambao unawashika mkono. Kuna mtoto yatima ambaye unamlea kwenye kituo chake, na akasema kabisa Nandy popote pale alipo angependa kuona unafanya lolote kitu kama hicho Gardner. Sasa hebu tuambie kuhusiana na mtoto yatima na vile ambavyo umekuwa ukishiriki kwa yule mama na mtoto wake.
Yes, namkumbuka. Nakumbuka ni kipindi ambacho tulikuwa tunaenda kutoa misaada, tunakutana, tunabadilishana mawazo. Namkumbuka binti ni mwanamuziki ambaye anatarajia kuwa mwanamuziki. And tuliongea vitu vingi sana kwa sababu unajua pia watoto pia wale wanasoma, wako kwenye malezi, chini ya malezi. Kwa hiyo tuliongea na mama licha ya kufanya vitu vyote tulivyokuwa tunavifanya, lakini tuliongea na mama kwamba angependa siku moja aje akutane na marehemu Boss Ruge, amshike mkono hapa na mimi nimpe mwongozo wa muziki. Naamini atakuwa amemaliza shule na sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya kuingia kwenye muziki, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua at least na mimi niliyoipiga, hata kama sitoweza kuwa meneja au kuwa yule ni msanii wangu, lakini naamini kuna mchango ambao nitampatia afikie ndoto zake. Yeah.
Hiyo inaitwa kurudisha kwa jamii.
Kwa jamii kabisa.
Kuna vitu gani vingine ambavyo unavifanya watu hawavijui ambavyo ni sehemu ya kurudisha kwa jamii?
Unajua ukishasema unavifanya hawajui, sidhani kama wanapaswa kuvijua, lakini ninachoamini hata leo nikiondoka duniani, wapo watu ambao wako mbali kabisa na kifamilia, kiurafiki, kinini, ambao nimewagusa kwa namna moja au nyingine. Mimi ni mtu wa watu, na watu wanajua na marafiki zangu wanajua na familia yangu inajua. Yes, kikubwa ni kuacha legacy na legacy ambayo iko very positive.
Okay, mimi nafikiri tuko sawa.
Okay. Yeah, tuko sawa. Labda kama kulikuwa kuna kingine ambacho unaona kabisa hatujakuuliza, time yako.
Mmemaliza kila kitu. Kikubwa tu watu wasubiri. Ndo kwanza mambo yameanza kwenye Nandy Festival. Shukrani, natoa tena shukrani za dhati kwa wadhamini wetu. Siwezi kuwataja wachache kwa sababu ni wako wengi, lakini wakae karibu na sisi. Kama unavyoona tayari tuko official kabisa na media partner na Clouds, familia kabisa imetulea mpaka sasa hivi tulipofika, tumekuwa wakubwa. Tunajaribu kubishana lakini yes, tunashukuru sana. Wakae Clouds TV, waangalie, wasikize Clouds FM, kila kitu najua kitakuwa updated hapa Clouds na wataona kila kitu. Yes.
Hivi ile jingo ya Nandy Festival nitakayoifanya Nandy Festival Dar es Salaam, katika yale majina ya chini pale la Kofi lipo pale.
Tusubiri. Tusubiri.
Aya, alikuwa ni Nandy leo. Kupitia Clouds umeweza kushuhudia tukio kubwa kabisa la partnership kati yake yeye na Clouds.